Mambo Mseto, Mambo Moto.
So kwanza kabisa King Kiba, thank you very much kwa kuweza kupata fursa ya kuweza kuongea nasi kupitia kwenye Mambo Mseto na kuweza kuichambua kazi yako hii hapa ya Mediocre. So wakati ambapo ulikuwa unafikiria kuandika huu wimbo, labda ulikuwa una mawazo gani ukizungumza kuhusiana na Mediocre? Mediocre ni kitu ambacho hakina kiwango, but what did you have in mind ukizingatia kwamba ama ukiangalia ukiona kwamba labda ni vitu ambavyo havina kiwango katika muziki wa Bongo Flava?
Mediocre sijamlenga, sijamwimbia mtu yoyote, umeelewa eh?
Okay. Mm.
Kama ilivyo hip hop, hip hop ina rules zake, umeelewa eh?
Mm.
Sometimes unaimba kwa attack na nini, kujisifia na vitu kama hizo, unaimba vitu ambavyo na based on true story, in real life kabisa, ni vitu kama hizo.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini nimeimba kama kuna mtu anahisi nimemwimba yeye, basi nadhani kama kiatu kikikutosha unavaa.
Okay. Wewe sasa hivi ni mzazi, wewe ni mtu ambaye una wanao. Labda watoto wako watakapofikisha umri wa kama miaka 18, ushauri gani ambao unaweza wapatia kuhusiana na life na relationships?
Yes, Tuva, everything is branding, man. When you brand your kid, you have to brand your kid from the beginning.
Mm. Mm.
Eh? She or he, they have to know kwamba this is right, this is wrong.
Mhm.
Though it's a gambling on relationships nyingi sana, ni gamble tu, lakini to be honest, a kid has to be smart. Akifika to 15 tayari amekuwa smart to the maximum. Yeah, hiyo ni kazi ya wazazi kuhakikisha kwamba a kid she has to be smart. Akifika tu katika ile age ya kwamba tayari namjua mwanaume, umeelewa?
Mm.
When anaelewa, anatakiwa ajue formula ya mwanaume ataanzaje kumapproach.
Mm. Mhm.
Lazima ajue kwamba this is what's gonna happen, umeelewa?
Mhm. Mhm.
Hapo tayari utakuwa umemsaidia because you blended her, na vile vile tayari atakuwa ameshaiwekea misingi ya kusema kwamba I want to anataka kukufurahisha, yani anataka kukufanya wewe ujisikie kwamba lazima uwe proud na yeye.
Okay. Mm. Mm. Okay. Nije kwako wewe mwenyewe tukimalizia malizia. Three things ambao zinafanya uweze kujua kwamba huyu dem ni mzuri ama zinakufanya uvutiwe na dem.
No, Tuva, that's obvious kabisa mzee. First of all, reception. Sura yake, alafu vile vile her body. Her body means kwamba naongelea pale kati, alafu chini, umeelewa eh? It's up, middle and down word, umeelewa? Chini kabisa. Chini ni mguu, katikati kiuno, the way alivyo na body yake pale katikati kuna lazima kuna some kind of a little bit of, yani lazima ukimwangalia ni kama kuna kaduara fulani kawepo pale, kamzunguko. Alafu juu vile vile ni sura yake, lazima she has to be hot hivyo. Lakini sura muda mwingine inaweza ikawa sexy or cute. Unajua kuna sura ambazo ziko sexy and cute, umeelewa eh? Lakini hiyo it doesn't matter as long as she's going to have those hizo characters na nini, then I'm good to go. Hivyo nitamweza kumuita sexy.